Shalom, shalom, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa na ametupa tafakari ya kuweza kuitafakari, na kwa pamoja tunakwenda kuitafakari siku hii ya leo kile ambacho Bwana ametupatia. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Hizi ni habari za Lazaro aliyekufa. Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake Yesu wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia ugonjwa huu si wa mauti, Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwamba neno hili linakuja kwetu likiwa linazungumza habari ya kifo, lakini habari za utukufu tena. Ni kweli Lazaro aliumwa na akakutwa na kifo, umauti ukamkuta. Na umauti huo Yesu Kristo anawaambia ya kwamba hii si kifo, si mauti, kwa maana ugonjwa huu hautampelekea kwenye umauti. Na niseme mauti maanake ni kitu gani? Biblia inatuambia sisi tumevuka umautini na tumeingia uzimani. Mauti si ule utengano wa mwili, nafsi na roho, kwa maana ya kifo, kwamba ninapokufa sijakabiliana na mauti. Makabiliano ya mauti ni baada ya kifo, ndio mauti huja. Ndio maana Yesu anasema tumevuka umautini, kwa sababu la sivyo tusingekufa, tungekuwa tunanyakuliwa tu, tunapaa, tunaenda. Lakini tunaonja kifo. Kifo tunakionja, lakini mauti ni ile final destination yako, hatima yako ndiyo mauti. Na ndio Yesu hapa anasema ugonjwa huu si wa mauti, kwamba hiki kinachoonekana hiki hakiendi kummaliza huyu mtu moja kwa moja, bali ni kwa utukufu, ni cha utukufu. Mauti tofauti yake ni utukufu. Kwa hiyo mtu ambaye aliyeokoka anapoondoka duniani, ama mtu ambaye amemcha Mungu, maana nikisema ameokoka kuna wokovu wa aina nyingi siku hizi. Mtu ambaye ni mcha Mungu, amepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anamcha Mungu na kuishi katika mapenzi yake, amekubali kuikana nafsi yake kwa ajili ya Kristo. Mtu huyu anapoondoka duniani haendi kukutana na mauti, atakufa. Atakufa. Kwa maana kifo lazima kitokee, ni utengano. Lakini atakapoondoka haelekei kwenye umauti, bali anaelekea kwenye utukufu. Na ndio maana Yesu akawaambia hawa wanawake ya kwamba huu ugonjwa Bwana sio wa mauti, kwa maana kwamba huyu mtu kuna kitu kinafanyika katika maisha yake. Sasa kwenye mji huo ambao huyu Lazaro alikufa ni mji ambao Yesu alifukuzwa. Walitaka kumpiga mawe, walimpiga akakimbia. Alipopeleka hawakutaka kusikia Injili. Na kwa sababu hakutaka kusikia Injili, alipokuwepo yule ambaye rafiki wake Yesu, ilibidi Mungu amtumie huyo kuwafanya wale waisikie Injili, kuwafanya wale wampende Mungu. Kwa hiyo Mungu akataka kujichukulia utukufu Akataka kuchukua utukufu katika mji huo. Tunaona katika taifa la Israeli walipokuwa katika nchi ile ya Misri, ilibidi Mungu aufanye moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajichukulie utukufu. Kwa hiyo imebidi hapa Lazaro aondolewe, yani afe, ili Mungu ajichukulie utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kifo chake kilipotokea hakikumfikisha alikotakiwa kufika, kama yani nikisema alikotakiwa kufika kwa maana kwenye umauti, kwamba kupotea, bali kifo chake kilipotokea kilikuwa kimebeba utukufu kwa sababu kilitokana na chanzo ambacho chanzo ni Mungu mwenyewe alikipanga ili watu hawa waweze kujitukuza, yeye aweze kujitukuza kupitia watu hawa. Ndiposa Yesu akasema hii ni ya utukufu. Maana hata wakati anawaambia wanafunzi wake waende baada ya kupokea taarifa kwamba Lazaro hawezi, wanafunzi wakamwambia unarudi wapi we? Kule mahali ulipigwa mawe, kama sio sisi Kama sio sisi kusimamia hilo, Si ulikuwa wangekuwa tena unataka kurudi kule kule. Yesu akasema hapana, tutaenda. Kwa nini? Aliuona utukufu, hakuona mauti. Kwa hiyo yeye alivuka mipaka ya kifo, akaona nini kilichoko baada ya kifo, ambacho kilichoko baada ya kifo chochote ni aidha mauti ama utukufu. Lakini lazima nipite katika kifo kwanza, niondoke. Lazima uondoke katika hatua moja ndio uweze kuingia katika hatua ya pili. Haiwezekani ukabakia kwenye hatua hiyo moja na hatua ya pili ukaiona. Never. Lazima uhame hapo, lazima utoke hapo. Na Yesu ndio aliona hicho, ndio akaona kifo cha Lazaro ni cha utukufu. Kuna mahali kinatupeleka. Na ndiposa Yesu Kristo alipomfufua Lazaro, watu walimwamini Yesu. Hao hao waliotaka kumpiga mawe, waliokusanyika. Na Mungu alitumia hiyo kwa sababu penye msiba hata maadui huja kuzika. Kwa hiyo watu walikuja kuomboleza pale, wakazika na akawekwa kaburini, akakaa siku sijui ngapi, ya tatu, ya nne. Lakini Yesu anajitokeza. Na Mungu hakutaka mfufue saa hiyo hiyo, wasije wakasema si rafiki yake wewe walikula genji, kama wanavyofanya sasa hivi. Mtu anakula genji, wapewa hela, anaambiwa jifanye umekufa, alafu tunakuweka kwenye sanduku, alafu mnamleta kanisani, mimi nakuja kuwafufua. Achana na hii mambo ya sahihi. Yesu akasema, ili Mungu akasema ili waamini muujiza huu, lazima alale kaburini siku 4. Wow. Paka aanze wasema jamani ameoza, kuanza kuoza jamani, mwili umeanza kujidecompose. Asema mfufueni, mtoeni hilo sanda. Wanamtoa Lazaro yuko mzima. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu. Sasa tafakari yetu ya leo inatufundisha nini katika neno hili? Tafakari yetu ya leo inatufundisha hivi: uko katika aina gani ya maisha wewe ambaye unafikiri kwamba uko unapita kwenye mauti? Haujaingia kwenye mauti bado. Haujaingia kwenye mauti bado. Wako watu ambao leo hii wanapita katika mambo magumu, si ya kimaisha, si ya kindoa, si ya chochote kile katika maisha ya mtu, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Kunachotakiwa kufanya wewe ni nini? Nenda beyond kifo. Uende kaangalia kule nyuma, sorry, kule mbele kuna nini? Kuna utukufu ama mauti? Ukiona kuna mauti, kimbia haraka sana kwenye hilo ambalo unaloliona hapo. Kwa maana ingia kwenye maombi kuhakikisha unatoka hapo, ili usikabiliane na yale mauti yaliyoko mbele. Tunapozungumzia mauti yaliyoko mbele ni nini? Kwamba hichi kitu kimekukamata kinaenda kukuangamiza, kwa maana Mungu hayupo katika kitu hicho. Lakini ukipiga darubini yako na ukaona kwamba hauoni mauti kule, jua kwamba hiki kifo cha kazi yangu hii, kufukuzwa kazi huku, katika hili mashutumu haya yamebeba utukufu wa kule mbele. Kuna kitu kipya kinakwenda kuzaliwa kwangu, lakini ili kiweze kuzaliwa lazima hiki kife kwanza. Kwa hiyo ukiweza kutembea na yale yaliyo mbele, angalia na ufocus kwenye utukufu.
Kama kifo kikitokea na wewe ukakubaliana na mauti, ndio utakaokutana nayo mbele. Kama kifo kinatokea alafu unafika mahali unaanza kukufuru, ndio utakutana na mauti mbele. Kuna watu wanamtukanaga Mungu anapotokea matatizo na kuona kwamba Mungu hafai. Nimeomba, nimechoka, nimekimbia huku na kule, nimechoka mimi sasa hivi Bwana nimeona Bwana basi tena. Kama huyo Mungu asikii basi. Ni wewe ndio umeona mauti, lakini Mungu yamkini aliandaa utukufu kwa ajili yako. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inatutaka kuangalia mbele. Vuka mipaka ya ufahamu wako. Utembee katika mipaka ya ufahamu wa Mungu. Anasema katika Isaya 55 mstari wa 8 ya kwamba mawazo yenu, mawazo yangu sio ya kwenu. Yeye anatembea katika utukufu wake. Hatembei katika mazingira yetu ya kibinadamu. Anatembea beyond mazingira ya kibinadamu. Na anapofanya kitu kwako katika mazingira ya kibinadamu ni kwa sababu amelenga kile ambacho kiko nje ya mazingira ya kibinadamu. Kile ambacho alishakiandaa kwa ajili yako. Hicho ndicho ambacho anakilenga, ndio maana akafanya hicho ambacho unachokiona wewe sasa katika mazingira ya kibinadamu, ili kikuingize katika hicho ambacho yeye amekiandaa katika mazingira yale yake ya ulimwengu wake wa rohoni. Haleluya. Ndio maana anasema katika Waebrania sura 11 mstari wa kwanza ya kwamba jamani, imani ni bayana, ni katika yale mambo ambayo hayajaonekana bado, yanayotarajiwa lakini hayapo. Hayapo ni gani? Yale yaliyobeba utukufu ambayo yako nje ya macho yako ya damu na nyama. Huwezi kuyaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Huwezi kuyaona katika macho yako ya damu na nyama. Na wewe kama unatembea katika kuona kwa damu na nyama, kama unatembea katika kujisikia na kujihisi katika ulimwengu wa damu na nyama, hautaweza kukutana na huo utukufu. Kwa hiyo kuanzia leo, wacha tafakari hii tufundishe namna ya kuvuka mipaka na kuenda kutazama yale ambayo nini ambacho Mungu amekusudia. Taifa la Israeli lilishindwa kuingia katika nchi ya Kanaani, na wakaingia wachache tu, wale waliokuwa wamesimama. Na hiyo imekuwa ndio kawaida hata kama jinsi ilivyo leo. Ni wachache ambao, ni kweli Biblia imejaa ahadi za Mungu tele, lakini wachache wanaoweza, ni wachache ambao wameingia na kukutana nazo, ni wachache ambao wameingia katika ahadi hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi tunavyoangalia, jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyofanya katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kwa sababu hiyo ndio inatufikisha hapo. Lakini neema ya Mungu itoshe, na katika kutosha tujue ni namna gani tunaweza kufanya hayo, kuona katika kuvuka mipaka ya macho ya damu na nyama. Kwa hiyo tafakari ya leo inakutaka usiangalie hali unaokabiliana nayo sasa, angalia kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako kule mbele. Kwa hiyo kabla hujavuka katika mipaka hiyo, tangalia maisha yako kwanza, yaliyoruhusu hayo yakatokea, na ukajipime kwenye neno la Mungu ili uweze kuvuka mipaka ambayo yatakufikisha kuona kule mahali ambapo Mungu anawaza kwa ajili yako. Anasema mawazo yangu kwako ni mema, ni mazuri. Ndio maana mawazo yangu hayafanani na ya kwako. Tena njia zangu ziko juu sana. Kiwango cha Mungu cha utafakari wake juu yangu ni juu sana. Hakiko ama hakijajengwa katika kipimo cha kutafakari kwangu. Mimi nitawaza kibinadamu, lakini Mungu anawaza nini kwa ajili yangu? Mungu ametaka kukupandisha cheo kazini. Mungu ametaka kukupa kazi nzuri. Atakupaje hiyo kazi nzuri wakati umeng'ang'ania ile ya zamani? Kuna mahali anataka kukuinua, atakuinuaje wakati umeng'ang'ania kwenye kitu ulichokaa? Kwa hiyo atakachofanya kwanza ni kukuondoa kwenye hicho kiti kwanza. Maana Mungu hajengi msingi juu ya msingi. Hubomoa msingi wa kwanza ndipo ajenge wa pili. Na ndio maana huwezi kubeba msingi, kukaa katika msingi wa Mungu. Huwezi kukaa katika njia za Mungu. Kwanza lazima msingi wa shetani ubomolewe kwanza katika maisha yako, ndiposa utaweza. Na wacha asubuhi ya leo iwe hivyo kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wacha tafakari hii ikatupe neema ya kuweza kusogea na kufika katika ile mipaka ambaye Bwana anatuwazia, ili tuone katika ufahamu huo, tutembee katika ufahamu huo, na ule ujinga tulio nao ambaye anasema katika Mithali ya kwamba acheni enyi wajinga, acheni ujinga mkapate kuishi.
Ujinga ni nini? Ujinga ni kuyazunguka mazingira yangu na kuyaona kwamba ndio mwisho wa mipaka yangu. Huo ndio ujinga. Lakini kuona nje ya mipaka yako ni kuyaona yale ambayo Mungu anawaza juu ya maisha yako ambayo hayajatokea, na ndio utaweza kuyatembelea, kuyachuchumilia mpaka kuyafikia. Ndio utaweza kusimama katika neno la Waebrania 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Na Mungu atubariki katika neno hili ambalo Bwana amesema nasi. Lazaro kifo chake hakikubeba mauti, kilibeba utukufu. Na wewe situation unayopitia haijabeba mauti, imebeba utukufu. Bwana afungue njia, Bwana afungue macho uweze kuona. Kwa utukufu wake Baba tutaomba ili Bwana atupe neema hiyo, kwa uweza wake tukapate kuona na kuyafikia yale ambayo ametukusudia. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako Bwana tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, na ni kwa utukufu wako Baba tunaomba neema yako itoshe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu zikurudie wewe, katika jina lako Kristo Yesu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, mahali ambapo Baba tulitetereka tukaona tu yale ambayo tunaotazama kwa macho ya damu na nyama, hata tukaanza kukukosea na kukushtumu, tukaona hauwezi. Baba turehemu na utusamee. Tupe neema ya kufunguliwa macho na ukatufikisha kuona katika mipaka yako wewe. Kwa utukufu wako Baba, neema yako itusaidie, na kwa uweza wako Baba ukatujalie kuweza kuishi katika hayo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Asante Bwana Yesu kwa siku ya leo, nasi tunaibariki kama ulivyotubariki kuiona. Tunaomba ikawe yetu kwa jina lako Kristo, yale uliokusudia katika maisha yetu na baraka ulizoweka kwa ajili yetu, ulizotupangia, ulizotuandalia, na zikawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, asante Mwokozi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.